To my channel. And also press this bell icon.
Simba Sports watani zako wameweza kumshusha kiungo fundi kutoka Mamelodi Sundowns Neo Maema. Kwako wewe ni usajili wa namna gani na kiasi gani atakwenda kuwasaidia Simba Sports, ingawa mlibeza sana kuhusiana na usajili huu?
Nawapongeza kuona ni namna gani msimu huu wameamua kuimarika zaidi. Msimu uliopita sote tunafahamu Simba ni miongoni mwa timu ambayo ilikwenda kusajili wachezaji wengi sana. Lakini licha ya kusajili wachezaji wengi msimu uliopita, kuna wachezaji wengi wa msimu uliopita wa Simba hawakutokea kwenye mataifa ambao yana mpira mkubwa. Hawakuwa wachezaji ambao wanatoka kwenye vilabu vikubwa. Lakini msimu huu Simba imekuwa ni miongoni mwa timu ambazo tunaweza tukasema wamekwenda kufanya usajili bora, wamekwenda kufanya usajili wa wachezaji kutoka mataifa makubwa, kutoka kwenye timu kubwa kwenye bara la Afrika. Ndugu zangu wanahabari, nyinyi ni mashuhuda. Historia ya South Africa inafahamika vizuri kwenye ngazi ya kitaifa, lakini kwenye ngazi ya klabu. Lakini pia historia ya Mamelodi Sundowns mnaifahamu.
Sundowns
Ni miongoni mwa timu bora sana kwenye bara la Afrika.
mabingwa
Ni miongoni mwa timu ambayo iliwahi kuwa mabingwa wa Afrika kwenye bara letu. Lakini vile vile ushirika wake wa mashindano ya kimataifa, kila mtu ni shahidi. Wamezoea kucheza nusu fainali, wamezoea kucheza robo fainali. Kwa hiyo unapokwenda kuchukua mchezaji kutoka Mamelodi Sundowns, ni dhahiri shahiri una mipango mikubwa kwenye ligi yako ya ndani. Ni dhahiri shahiri una mipango mikubwa kwenye ligi ya klabu bingwa barani Afrika. Niwapongeze watani. Tunaona wanakwenda kuiongezea ubora ligi yetu. Mchezaji alomtangaza jana hahitaji maneno mengi kumzungumza. Ametoka kushiriki mashindano ya Chani. Lakini katika hayo mashindano aliyoshiriki alikuwa ni mchezaji wa Bafana Bafana. Watoto wengi wa 2000 hawaelewi nini Bafana Bafana. Afrika Kusini hiyo.
Afrika, timu ya taifa Afrika Kusini.
Lakini juzi ametoka kufunga goli, inawezekana ikawa ni goli bora la yale mashindano ya Chani.
Inawezekana tunampaka mafuta.
Inawezekana. Goli alofunga pengine inahitajika wachezaji wakubwa kwenye bara la Afrika. Lakini sio goli tu. Kaangalieni skills zake. Kamwangalie namna anavyonyumbulika. Kamwangalie namna anavyofunga. Yaani in general naweza nikasema Simba wamepata mchezaji sahihi kwenye wakati sahihi na kwenye mashindano sahihi.
Dossa, unataka kuniambia kwamba usajili wa Neo Maema ndani ya klabu ya Simba ni dhahiri shahiri kwamba msimu huu mateso sasa basi kwa upande wa Simba?
Sitaki kusema kwa 100%, lakini Waswahili wanasema mwenye macho haambiwi tazama, mwenye masikio haambiwi sikia. Tumesikia na tumeona historia ya Maema. Ni mchezaji mzuri, lakini wakumbushe watazamaji wako wa Mavala, wakumbushe watazamaji wako wa Ngwale, watazamaji wa M15, lakini pia na watazamaji wa Sanga TV.
Sanga TV na Salome.
Maema ni left footer.
Sawa. Kula za
Ni nadra sana mchezaji mwenye kutumia mguu wa kushoto alafu hajui mpira.
Hebu iweke sawa hiyo.
Ni nadra sana mchezaji mwenye kutumia mguu wa kushoto alafu hajui mpira.
Ni nadra sana.
Sana.
Kwenye 100
Unaweza ukapata wawili.
Wawili tu. 98 wote wana ubondo.
Wote wana ubondo. Mfano Faridi Musa.
Mariki.
Farid Mussa Maliki.
Tayari.
Wakati sio sahihi tu, lakini mchezaji mwenye kipaji kikubwa mno.
Bwana yupo mpaka leo yani.
Mfano mzuri Stephane Aziz Ki. Msimu uliopita tulikuwa tunamwimba tukamfananisha kama na Messi mweusi. Stefano,
Kiazizi.
na huyu anatumia mguu wa kushoto. Lakini inawezekana Mavala amesahau palikuwa na mchezaji mmoja anaitwa Rally Bwalya,
Na jezi namba 10. Tayari
palikuwa na mchezaji mmoja Francis Kahata.
Kachika hata. Wewe mtu wa mpira wewe.
Mavala unawakumbuka hao?
Nakumbuka.
Mavala lazima akumbuke, ana historia nao vizuri hao.
Chama lake.
Hatari sana hiyo. Kwa hiyo mimi niseme kwa namna moja ama nyingine nawapongeza sana watani zetu. Na usajili wa Maema, anaitwa hivyo,
Neo Maema. Kwa vizuri.
amekwenda kuongeza chachu ya ubora kwenye ngao ya jamii.
Chachu ya ubora.
Kwenye ngao ya jamii.
Yeke sawa hiyo. Dossa, yeke sawa hiyo.
Inawezekana akaja kubadilisha matokeo, inawezekana akaja akaweka sawa matokeo.
Inawezekana kabadilisha matokeo ama kaeka sawa matokeo. Kubadilisha kuyaweka vipi?
Mimi natumia sana Kiswahili.
Na Waswahili wanataka kuelewa.
Watu wa pwani wanaringa sana kwa sababu wanajua Kiswahili sanifu.
Wewe ni mmoja wapo.
Ndugu zangu Waluguru kina Nasoro wanapata shida. Nimemtaja Nasoro umecheka hapo.
Swaibako. Mheshimiwa Diwani.
Bado kidogo tu sijui ingekuwaje.
Ehe.
Mungu ana maguvu sana. Au unasemaje?
Hayo umesema wewe.
Nakumbuka wimbo mmoja Mavala, utaniwe radhi kidogo.
Sawa.
Nakumbuka wimbo mmoja wa msanii mmoja kwa anaitwa Mwana Falsafa, Mwana FA, ambao sasa hivi tunajivunia ni kama naibu waziri wa michezo.
Wana FA. Sasa hivi ni naibu. Sio ni kama ni naibu.
Ni naibu waziri wa michezo. Alisema Mungu ana maguvu sana.
Jongoka wapaka. Hatimaye anakimbia.
Tungeka wapi sura zetu?
Kama Nasoro angekuwa diwani.
Tuache hayo mambo.
Tuendelee kwa Neo Maema.
Tunataka kugusa kugusa tu hapa.
Okay.
Unajua ukiwa mzungumzaji mzuri unatamba sana. Na ukiwa mzungumzaji mzuri unatukanwa sana. Si ndio Mavala? Ndio maana shabiki wangu, rafiki yangu mmoja shabiki wa Simba anaweza akafanya kipindi comment 1400 matusi 1000. Rafiki yangu.
Nani? Unamsemea Mchome?
Na rafiki yangu sana sana.
Mchome.
Ni mtu ambaye tunatumia muda mwingi kuwasiliana.
Ndio maana umecheka posti zake ya jana.
Anafanya kipindi comment 1000 lakini comment 800 matusi.
Matusi. Kwako wewe ya wewe.
Mimi nimeshazoea, yameniathiri na alhamdulillah matusi yananijenga sana. Namshukuru Mungu.
Tuendelee kwa Neo Maema. Ulisema kwamba anaweza akabadilisha ama akasawazisha matokeo. Akabadilisha vipi Dossa? Hapo ndo ambapo mashabiki ambao wanakufuatilia sasa hivi na watazamaji wana maswali mengi.
Ili ushinde mechi kubwa lazima uwe na wachezaji wakubwa waliokuwa bora.
Slow doctor.
Mimi namheshimu sana Maema, quality hali ya juu. Lakini pia naiheshimu sana Simba. Ni miongoni mwa timu bora kwenye bara la Afrika. Ni miongoni mwa timu bora kwenye nchi yetu ya Tanzania. Lakini safari hii wamesajili.
Simba Sports.
Wapo kina Soa, wapo kina Maema. Unajua tuwe wa kweli. Inawezekanaje Soa anafunga goli 10 plus nyuma kina Athabada? Si unaelewa vizuri?
Nakuelewa.
Inawezekanaje Soa akose kushinda goli 20 nyuma kina Maema.
Unampa kabisa mapema.
Itawezekanaje?
Kama alishinda goli 13 mbele ya Athabada. Leo yuko na Maema.
Na nani ule kiungo ambaye alikuwa Singida Black Stars Mkongo yule? Alitoka AS Vita.
Yupi?
Dakika za jioni alikuwa anasuka hivi.
Aha. Tuendelee, tutamkumbuka mbele.
Anafunga goli 10 plus nyuma ya kina Athabada, nyuma ya kina Kelvin Nasho, si ndio? Atashindwa kufunga goli 20 nyuma ya kina Jean Charles Ahoua.
Hilo na mengi lakini.
Football. Kuna mtu mwingine anaweza akasema yule ajui anachokizungumza.
Kweli.
Wakati Suarez anafunga goli akiwa Liverpool, watu walisema zile goli ni chache akiwa anacheza nyuma ya Lionel Messi.
Kweli.
Alivyokuja Barcelona alidabo mara mbili na alivyokuwa Liverpool.
Tayari. Double ya sahihi. Sahihi.
Tumeona hapa Clement Mzize namna gani alivyokuwa na performance bora nyuma ya kina Stephane Aziz Ki,
Sasa.
nyuma kina Pacome Zouzoua, si ndio?
Kweli.
Kwa sababu nyuma yake palikuwa na watu makini, watu bora. Mimi niseme sitoshangaa kumuona Jonathan Sowah akiwa na goli 20 plus msimu unaokuja.
Hautoshangaa
Kumuona Jonathan Sowah
ukiona mabao 20.
akiwa na goli 20 nyuma ya kina Maema na Jean Charles Ahoua. Pembeni kule kuna Kibu Dennis. Pembeni huku kina Elia Mpanzu. Tuacheni haya mambo.
Inatia wasiwasi.
Nimemsikia mchambuzi mmoja, studio yake iko Mikocheni hapa. Anasema Maema ni mchezaji aliyeachwa, amekwenda Simba kwa wakati sahihi. Nikajiuliza, huyu mchambuzi anafanya kazi kwa tasnia yake ama anafanya kazi kwa utashi wake?
Mawazo binafsi yanamaanisha.
Sio, unaona vizuri?
Nakuelewa?
Kwa sababu ukiwa unatumia taaluma, nyeupe utasema ni nyeupe, nyeusi utasema ni nyeusi. Mtu katoka kwenye mashindano ya CHAN akiwa kama azie captain,
Tena wa Bafana Bafana ya Afrika Kusini ya Madiba.
chambuzi huyo anatokea studio moja iko Mikocheni hapo.
Yupi huyo? Rafiki yako?
Studio hiyo watu wengi sana wamehamahama hiyo.
Wameama. Rafiki yako yule?
Achana na yule. Studio watu wengi wamehamahama.
Nani huyo?
Namba E.
EFM.
Hatari she.
Unamzungumzia Ambokile?
Hatari she.
Chuma cha Mjerumani.
Hatari she. Yaani ni jambo la hovyo kabisa.
Kama mchezaji ameachwa.
Sisi kwa upande wetu tushachukua wachezaji ambao misimu miwili hawakucheza ligi yoyote.
Khalid Aucho.
Bahati nzuri sana wachezaji wa Yanga na kumbukumbu nao.
Sasa umesema nyinyi, kwa nini nimetaja wa kwenu?
Sisi, si ndio?
Ndio wewe Yanga.
Tushaleta wachezaji misimu miwili hawachezi ligi.
Kiwepo Khalid Aucho.
Dumbia katoka timu gani? Wewe nakuuliza.
Alikuwa nje. Alikuwa nje.
Nje wapi? Nje ya nyumba, nje ya yai?
Hakuwa na timu, hakuwa na timu.
Mwambie akaongea hii.
Mamadou Doumbia.
Sio, umeelewa vizuri?
Nakuelewa vizuri?
Mimi nasema viwango vya timu zetu tutakwenda kuviona siku ya ngao.
Hao ambao wamesajiliwa.
Ubora wa wachezaji ambao tumewasajili tutakwenda kuwaona kwenye mechi ya ngao. Mechi kubwa sana.
Hakika.
Ni mechi ambayo inateka hisia ya Watanzania wote, wana Afrika Mashariki na Kati, lakini pia kwa bara la Afrika kwa ujumla.
Kuna watu wako nchi mbalimbali wanaisubiri kwa hamu hiyo mechi. Na mimi nikwambie hiyo mechi
Hiyo mechi.
tukomee hapo.
Sawa. Dossa, tukisalia hapo hapo kwenye timu ya Young Africans ambayo tunataka kuizungumzia. Young Africans msimu huu naona wamerudi Avic Town. Waliondoka Avic Town, hakukuwa na taarifa yoyote, lakini watu wengi walizungumza kwamba kule ambapo walipokuwa walikuwa wanadaiwa, sasa wamerejea. Walikuwepo KMC ambapo walivamia kambi ya Simba. Sasa hivi kwenye maandalizi kuelekea dabi na michuano ya kimataifa wamerudi Avic Town. Taarifa rasmi inasemaje kwa upande wako? Najua wewe ni mtu wa karibu sana na Young Africans na unajuana vema na viongozi. Ni kweli timu ilikuwa inadaiwa?
Ni watu wangu, ni timu yangu. Lakini kuna mambo hata kama unayajua sio lazima kuyasema.
Unapigia mstari kinachozungumza.
Mimi nafikiri tutoshe kusema kila Mtanzania anapaswa kudaiwa.
Kila Mtanzania?
Anapaswa kudaiwa.
Kumbe kweli kinachozungumza.
Nimesema kila Mtanzania anapaswa kudaiwa.
Kwa hilo unalozungumza Dossa, ina maana ni kweli uvumi uliokuwa unaendelea ulikuwa na ukweli wake.
Kudaiwa sio dhambi. Dhambi ni kutokulipa madeni.
Yanga amelipa deni.
Sasa kama mtu kadaiwa, si ndio? Kalipa deni, mtaani kwake asirudi, nyumbani kwake asirudi.
Kwa anarudi.
Sio kila jambo unaolijua basi unapaswa kulisema. Tuache ya mambo. Twende kwenye mpira wa miguu.
Tupigie mstari, sio?
Twende kwenye mpira wa miguu.
Sawa. Hapo hapo Young Africans jana wamemtambulisha fullback kutokea Singida Black Stars. Ni kama vile vigogo wa Simba na Yanga wameamua kuibomoa Singida. Wamemtambulisha Frank Assinki, fullback wa mpira.
Ni kuwapongeza, lakini pia na kumpongeza mchezaji mwenyewe kuja kucheza timu kubwa, kuja kuandika historia kwenye timu kubwa. Leo hii hata wewe ikitokea unapata ajira kwenye kituo fulani kikubwa, hata kama usipopewa presenter, lakini itakuwa umeandika historia. Mimi ninachoamini ni mchezaji mzuri. Mimi ninachoamini ni mchezaji ambaye ameletwa kimkakati, lakini sio mchezaji wa kuja kumweka benchi Patrick Israel Mwenda.
Lakini ni mchezaji ambaye alikuwa anafanya vizuri Singida.
Sio mchezaji wa kuja kumweka benchi Dickson Job. Sio mchezaji wa kuja kumweka benchi Ibrahim Bacca. Tuwe wa kweli kabisa.
Frank Assinki.
Tuwe wa kweli. Kuivunja ngome ya Yanga nyuma ni kuriski maisha yako mwenyewe.
Kuivunja?
Ngome ya Yanga nyuma ni kuriski maisha yako.
Acha bwana, usiseme hivyo.
Na ndio maana moja eneo ambalo kwenye Yanga lipigiwi kelele,
Safi yule.
safu ya ulinzi.
Wameiongezea nguvu Frank Assinki.
Mchezaji wa akiba huyo
Kwa namna ambavyo ulimtizama, unahisi anaweza kuisaidia klabu ya Yanga?
ataweza panapohitajika, lakini unapaswa kuelewa wachezaji wote wanaokuja kwenye eneo la nyuma wanakuja kama wachezaji wa akiba.
Ataweza? Kwenye eneo la nyuma.
Wanakuja kama wachezaji wa akiba. Ni uongo na ni dhambi kumwambia Patrick Israel Mwenda toka kwenye timu, kumwambia Dickson Job toka kwenye timu, kumwambia Ibrahim Bacca toka kwenye timu, ingia Assinki.
Humuamini, huna imani naye
Kwangu mimi nawaamini zaidi wale waliokuwepo, kwa sababu wameshatupa kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji misimu kadhaa nyuma.
kuliko wanao.